Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji popote ulipo. Leo ni siku nyingine Bwana amefanya, asubuhi njema, asubuhi yenye nguvu, asubuhi yenye afya, asubuhi kabisa yenye utulivu. Bwana ametupa neema na kibali siku ya leo tena mahali hapa tuweze kusikia neno lake lenye nguvu na uweza, neno lake lenye ushindi katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, nichukue nafasi kukukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa hapa Chomozani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuko mahali hapa kusikia neno la Mungu, na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali katika nyakati hizi nikuletee neno la uzima, nikuletee neno litakalo kuinua, neno litakalo kusaidia na kukuongoza katika jina la Yesu Kristo. Basi tuombe popote ulipo ili tuweze kusikia neno la Mungu, tuweze kujifunza maneno yake ya uzima. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa Sayuni, Mungu mwenye nguvu, Bwana Mungu mwenye uweza wote, tazama tena ni majira mengine, ni wakati mwingine Bwana umeachilia neema na kibali. Tumeamka tukiwa na uzima na afya, tumejawa nguvu na uweza. Bwana umetusaidia hata sasa. Tazama wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako la uzima. Bwana, ninapoenda kuzungumza maneno haya, maneno yaliyojawa na utukufu wako Bwana, neno lako likafanyike afya katika mifupa ya mtu, neno lako likafanyike ufahamu katika maisha ya mtu, neno lako likafanyike uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanene pamoja katika wakati huu, ukazungumze kupitia kinywa changu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha neno la Mungu wakati huu na majira haya. Siku ya leo tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, tutasoma pale hadi mstari wa 17 kwa utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa mashariki na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama nchi, mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko haya unakuja kugundua kuna kitu cha tofauti ambacho kimejificha kwenye hili andiko. Hili andiko linamzungumzia mtumishi wa Mungu, baba wa imani Ibrahimu, wakati alipotengana na Lutu baada ya kuwa na ugomvi uliokuwa unaendelea kati ya wachungaji wa mifugo wa Lutu pamoja na Abrahamu. Maandiko yanasema yalipoendelea ule ugomvi ulipoendelea kwa muda, Mungu akampa hekima Ibrahimu, akaleta hekima ndani yake ya kumwambia Lutu achague mahali popote anapopapenda ili aweze kuelekea. Maandiko yanasema baada ya Lutu kuwa amechagua ule uwanda mzuri uliokuwa unaonekana kwa macho ambayo ni Sodoma na Gomora, basi akiwa ametulia Ibrahimu, Mungu akamtokea akaanza kumwambia sasa, hapa uliposimama, hapa ulipoketi, kutokea hapa inua macho yako na utazame upande wa kaskazini, upande wa mashariki, upande wa kusini, upande wa magharibi. Kila unapopaona ninakupa kuwa miliki yako, utawale wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka nizungumzie nguvu ya kuona. Haleluya! Nguvu ya kuona. Tofauti kati ya mtu na mtu ni namna mtu anavyoona, ni namna mtu alivyosaidiwa na Mungu kuona. Glory to Jesus. Tofauti ya mtu aliyeendelea na mtu ambaye anaendelea na mtu ambaye yupo katika mchakato wa kutaka kuendelea ni Mungu amesaidia huyu mtu kuona nini, ni kitu gani mtu amekiona kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili uweze kutenda jambo, ili uweze kufanya kitu, ili uweze kufikia mahali, lazima uwe na uwezo wa kuona matokeo. Lazima uwe na uwezo wa kuona mchakato. Lazima uwe na uwezo wa kuona namna gani una uwezo wa kuenenda na hiyo hali. Now, Mungu alipokuwa anataka kumsaidia Ibrahimu, Mungu alipotaka kuleta msaada wa kumuongeza Ibrahimu, msaada wa kumweka katika viwango vikubwa, msaada wa kutimiza lile agano ambalo Mungu alimwambia ya kuwa atamfanya kuwa baba wa mataifa. Wakati Mungu anajiandaa, ana mpango sasa wa kumweka na kumuimarisha katika agano, maandiko yanasema kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitengeneza na kukileta kwenye maisha ya Ibrahimu ni anamsaidia kuona. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho yako uone. Inua macho yako uone kutokea hapo ulipo, unaona nini mbele yako? Hapo uliposimama unaona nini kwenye maisha yako? Ukijitazama unajiona wapi? Unajiona umbali kiasi gani? Na katika huo umbali unaona nini hapo katikati? Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka uelewe kitu kimoja cha msingi sana. Nguvu ya kuona ndiyo ambayo inazalisha vitu na uwezo wa utendaji kazi. Glory to Jesus. Nguvu ya kuona inazalisha hamu, inazalisha nia, inazalisha msukumo wa ndani wa kuweza kuinuka na kufanya jambo, kwa sababu unakuwa umeliona ndani ya maisha yako. Anatusaidia vizuri katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ni kwamba hauwezi ukavuka mipaka ya namna ambavyo unajiona, ya namna ambavyo unajifikiri, ya namna ambavyo unaweza kuona mbele yako kuna nini. Katika hiyo biashara unayofanya, ili iweze kuleta matokeo na iweze kuleta faida, inategemeana na wewe unaionaje ile biashara na unaiona kwa umbali kiasi gani. Glory to Jesus. Katika maisha ya huyo mtu ambaye yupo kwenye maisha yako, mabadiliko yake yanategemeana na wewe unamuonaje. Glory to Jesus. Lakini pia katika wewe kustawi kwako na kuongezeka kwako na kukua kwako kunategemeana unajionaje na unaona nini ndani ya maisha yako. Why? Because as long as you don't see, you cannot become. As long as you can't see, you cannot touch. As long as you can't see, you cannot inherit it. As long as you can't see, you have no ability, you have no capacity, you have no audacity to rise and become something. So God, when he was about to help Abraham, in order for Abraham to advance, in order for God now to make the covenant that he had made with Abraham to be true, to be real, the Bible declares God helped the eyes of Abraham to be open to see beyond limitations, beyond obstacles, beyond natural kind of thinking. Glory to Jesus. Mungu akamsaidia Abrahamu aweze kuona zaidi ya mazingira yanavyoongea, zaidi ya kawaida inavyoongea, zaidi ya changamoto zinavyoongea, zaidi ya vitu vinavyokuja pressure, vitu vinavyokuja hofu, mashaka.
Akaona zaidi, akaona mbali. Maana alipokuwa akitazama, alikuwa akitazama kwa jicho la uzao mkubwa, kwa jicho la uzao wake. Mungu amekwisha kumwambia ya kuwa atakuwa baba wa mataifa, atakuwa ni baba mwenye uzao mwingi kama mavumbi ya ardhi. Sasa kama una maono ya uzao kiasi cha mavumbi ya ardhi, lazima uwe na uwezo wa kuona kwa upana zaidi. Lazima uwe na uwezo wa kufikiri zaidi ya mtu ambaye anaona maono yake ni kuwa na uzao wa watu watatu wanne. Lakini wewe una uzao, biashara yako unataka izae kimataifa. Lazima uanze kuona soko la kimataifa. Lazima uanze kuona kama mtu wa kimataifa. Lazima uanze kufikiri kama mtu wa kimataifa. Lazima uanze kutazama kama mtu ambaye unataka kufikia mataifa. Glory to Jesus. Hallelujah. Unataka kufanya maisha yako yawe ya kiwango fulani ambacho unakitamani, ambacho unakiona. Kabla ya kile kiwango lazima uanze kujiposition, lazima uanze kujiandaa kwa kuona na kufocus. Glory to Jesus. Neno kuona hapa linatusaidia kuelewa lazima uwe na focus ya kile kitu ambacho unataka kukifikia. Oh, hallelujah. Lazima uwe na focus ya pale unapotaka kufika. Neno kuona lina maana ya kutusaidia kuelewa kwamba lazima uwe na fikra thabiti. Glory to Jesus. Neno kuona linatusaidia kuelewa lazima uwe ni mtu ambaye unayaona matokeo katikati ya changamoto, unaona matokeo yako mazuri, unaona uwezo wako unatokeza tena, unajiona kutokeza kama nyota ya asubuhi katikati ya giza nene, unajiona kutokeza kama nyota ya asubuhi katikati ya usiku mzito, katikati ya changamoto, unajiona mbali, unaiona asubuhi yako, unayaona majira yako. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Maana Mungu anakupa sawasawa na vile ulivyoona. Mungu hawezi kukupa zaidi ya ufahamu wako unaona nini, zaidi ya akili yako inaona nini, zaidi ya moyo wako unaona umbali kiasi gani. Ndiyo maana Mungu anatusaidia asubuhi ya leo. Anatamani tujiposition, anatamani tujiweke katika mazingira ya kuona zaidi ya changamoto. Nataka nikwambie hapo ulipo, changamoto hazitakoma. Oh my God, majaribu hayatakoma. Glory to Jesus. Maandiko yanasema majaribu hayakuwapata ninyi tu, isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Maana yake mtu yoyote anayekimbia majaribu hajaona mbali. Oh, razuvaniga vahade jaramanda vrehina. Mtu yoyote anayetaka kuishi maisha yasiyokuwa na changamoto ndani yake, mtu huyu hajajua ya kuwa greatness comes after war. Greatness comes after challenge. Greatness comes after you have fought battles. Oh my God, hallelujah, hallelujah. David was never a king unless he fought. Oh, hallelujah. He fought with bears, lions. He fought with Goliath because he had already seen himself as a king. God was raising him. God was fortifying him as a king of Israel. Praise the Lord. So if you want to see yourself far, you want to see yourself grow much bigger, you have to see as far as possible. So, leo nataka uombe ombi hili pamoja nami. Bwana, nisaidie kuona umbali utakaoniwezesha kuinuka na kuchangamka na kufanya kwa bidii.
Bwana niwezeshe kuona zaidi ya changamoto, zaidi ya maneno, zaidi ya kukatishwa tamaa, zaidi ya hofu na mashaka, zaidi ya ule kuna kitu tunasema ya kuwa kuna mtu anajiona kwa namna ya yeye alivyo, labda hajasoma, labda hakutokea katika mazingira fulani, basi anachukua kama ni kitu ambacho amekiweka kama sababu. Nataka uone kupitia hapo hapo ulipo sasa hivi, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, hapo ulipo sasa hivi, inua macho yako zaidi ya hiyo changamoto, zaidi ya hiyo circumstance ambayo iko mbele yako. Anza kujiona wewe unaweza, anza kuona umbali wa ushindi wako, anza kuona nguvu zako zinachomoza tena, anza kuona uweza wako unainuka tena. Maana ukiona, ukifanikiwa kuona, Mungu anathibitisha kitu ambacho umekiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukisikiliza ujumbe huu asubuhi hii ya leo, nami nataka niombe pamoja nawe. Nimwombe Mungu mwenye uwezo akupe neema ya kuona. Ni kweli kuna wakati ni kama hauoni. Ni kweli changamoto zinavyoinuka, wakati mwingine unasahau ya kuwa kuna nguvu ndani yako, kuna uweza ndani yako, iko roho ndani yako ya ushindi, ya nguvu na utawala. Nataka nimuombe Mungu akupe neema tena, ayafungue macho yako yaweze kuona. Glory to Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili lenye nguvu na uweza na mamlaka, nguvu ya macho, nguvu ya kuona. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtazamaji aliyekuwa akitazama ujumbe huu siku ya leo. Ninakusihi Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu wezaye kufanya zaidi ya tuombavyo na tufikirivyo. Ee Yesu, fungua macho ya watoto wako, fungua macho ya wana wako Bwana, fungua macho yao. Kile kiambaza kilichofunika ambacho kinazuia mtu kuona ukuu wake, mtu kuona uwezo wake, mtu kuona nguvu zake, mtu kuona ushindi wake, kwa jina la Yesu, achia ufahamu, achia akili, achia maisha, achia mwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, acha macho yao yakapate kuona. Ninatangaza sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza macho yako yafunguke, macho yako yatiwe nuru, upate kuona, upate kujua, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi hiki ulikuwa nami mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na kibali cha kuleta neno la uzima kwenye maisha yako asubuhi hii. Nami ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wewe ambaye unatamani kujifunza zaidi na kufahamu zaidi, tembelea kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Ninapatikana kwa jina moja tu, Joshua BM. Pale utajifunza vitu, utakuta mafundisho, utakuta vitu vingi vitakavyokusaidia kuinuka, vitakavyokusaidia macho yako yapate kuona tena, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Kwa wale wote ambao mko Kibaha, picha ya ndege, ninawakaribisha katika kanisa la Worshipers Gathering Center. Mahali pale tunamtukuza Mungu, utauona utukufu wa Mungu, utaziona nguvu za Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na akuhifadhi. Shalom, shalom. Endelea kuangalia Command Your Day hapa hapa Chomozani. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.